Na chachu ya kutaka kupata utajiri, lakini kule msituni mnakokwenda kuna taratibu zake. Sharti la kwanza, hakuna kupiga kelele. Sharti la pili, hakuna kujisaidia wala kufanya uchafuzi wa aina yoyote. Iwapo mmoja wenu akivunja masharti, itawagharimu nyinyi wote. Na kama ikitokea mmevunja masharti, kitu chochote kitakachowatokea, usikimbie wala usistingishike, ubaki vivyo hivyo mpaka kitakapopita. Na hizo mali mnazozitafuta zimefichwa katikati ya mbuyu, na huo mbuyu umefungwa na vitambaa hivyo vitatu. Sawa? Kuna kitambaa cheupe na kuna kitambaa chekundu na kuna kitambaa cheusi. Chochote kati yenu mtakachokiomba kwenye mbuyu huo lazima mfanikiwe. Mimi babu yenu nawatakieni safari njema, lakini kifo kipo karibu yenu. Mnaweza kwenda.
Huu msitu unatisha.
Dogo sikiliza.
Unatisha.
Nisikilize dogo. Sikiliza. Yule mzee alitugea masharti humu mambo ya ovyo ovyo haihitajiki. Hiyo misigara ya nini sasa dogo? Mimi nisipopata utajiri dogo wewe unahusika.
Nisamehe blaza. Nisamehe blaza, nisamehe.
Nakwambia dogo mimi nisipopata utajiri niache.
Nisamehe blaza, samehe. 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 Samehe.
Mimi nitafuta mimi ni umeona?
Samehe. Samehe, samehe.
Oa, hizo dharau hizo.
Samehe. Samehe.
Mimi nakwambia mimi nisipopata utajiri huyu anahusika.
Samehe blaza, samehe. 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 Nisamehe. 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 Sina kosa, nisamehe. Nisamehe. Ah! Nisamehe. Nisamehe.
Hivi mkuu, ni kwa nini umeruhusu vijana waingie msituni kuchukua hazina yetu? Unajua kabisa ile ni ulinzi wetu na ukaruhusu kabisa waingie. Huoni ni hatari?
Huu ni msimu wa kutoa kafara ya mzimu.
Sawa, lakini wale hawakujua, haikupaswa waruhusu vile.
Tamaa mbele, mauti nyuma, na tamaa zao ndio zilizowaponza. Hivyo basi, na nakuhakikishia kwa kila aliyeingia porini kati ya wale vijana ni lazima kila mmoja afe.
Sasa hapo mimi nifanye nini? Au wajibu wangu ni upi?
Wajibu wako ni kuhakikisha mzimu anapata kafara yake kwa 100%. Na kafara hiyo ndio itakayokuwa kinga ya msitu.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia na sitokuangusha.
Naomba utekeleze hilo.
Mbona siwaelewi mlikopo wapi? Sasa nyinyi msinichanganye, mmenielewa? Nyinyi tulipotoka kule nyumbani tumekuja kukutafuta nini? Sasa mbona mnakuwa kama vile hamueleweki? Utajiri haupatikani kirahisi rahisi, mmesikia hivyo? Mnatakiwa mkaze roho. Nyinyi si wanaume nyinyi. Sasa sikilizeni niwaambie. Nataka niwaonyeshe njia. Mmenielewa? Njia ni hii huku ya kuondokea.
Ile. Kisimile. Kisimile. Haya, njoo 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 njoo. Haya, wapi?
Mpaka nafika hapa kwa maana nimeambiwa mambo mengi kukuhusu wewe. Mzee, mimi nilikuwa na pesa nyingi sana. Pesa nyingi mno. Lakini kama unavyotujua sisi vijana, nimezitumia lakini mpaka sasa hivi huwezi amini. Sina hata shilingi 100. Na mimi nilivyozoea hela, sidhani kama naweza nikaishi bila pesa. Nimeambiwa kwamba wapo unaweza ukanisaidia nikazirudisha. Nikasema ngoja nikufuate.
Sawa, wewe si unatafuta utajiri? Je, unaweza kuua?
Kuua? Ya unaongelea kuua mzee? Yaani tukiambia sasa hivi mimi naua. Yaani nishachanganyikiwa akili mzee unaponiona. Yaani ukiniambia kuua, hata sasa hivi niambie nimuue nani?
Sawa, kweli nakuona una nia ya utajiri. Hata hao matajiri unaowaona katika nchi yetu wamepitia hapa kwangu. Kwa hiyo na wewe kwa hilo unalolikusudia, kama kweli una dhamira, sawa, mimi sina tatizo. Kikubwa tu katika hilo poli ndio kwenye hazina ya utajiri. Ila kuna masharti sasa ambayo unatakiwa uyatekeleze. Sharti la kwanza, ukishaingia tu msituni, mtu utakayekutana naye hakikisha unatoa roho yake.
Oya mzee, sikia nikwambie kitu. Siku na wengine hapa akili zishavurugwa, yani hakuna hata moja. Mimi hata ukiniambia sasa hivi ningie msituni niambie. Yaani ukishaniambia kuhusu hela, pesa, utajiri, aisee mimi yani niko tayari kwa kila kitu. Yaani ndio kuniambia mimi nijitoe mwenyewe mimi hata sasa hivi niambie.
Baada ya kukamilisha sharti la kwanza, ingia ndani ya msitu, utaukuta mbuyu mkubwa sana. Hapo ndio penye hazina ya hicho unachokitafuta, na kama utaomba basi hicho unachokitafuta utakipata pale pale. Kitu ambacho mimi nakusisitiza, utakapokuwa uko porini, hakikisha hufanyi chochote, kuongea na chochote utakachokutana nacho, wala kukojoa wala kufanya uchafuzi wa aina yoyote katika msitu. Maana msitu huu ni hazina ya kila mtu.
Sasa mzee, kama mna kuongea na ukojua, mfano kama nimebanwa na mkojo au labda ndo nimekutana na huyo mtu sasa ndo nataka kumuua, si lazima niongee au ni kimya kimya sasa sikira?
Kama umeshindwa na masharti, mimi nadhani njia ya kuondokea kwako hii hapa.
Sawa mzee, yani kama kweli kuna utajiri kuna mimi nakoenda, usiwe na wasiwasi, mimi nitafanya kila kitu ulichoniambia.
Nakutakia safari njema, njia hii hapa.
Saluti.
Mzee, tutafanikiwa kweli? Na mbona sioni faida yote ya kuzaa?
Kumbuka, wewe ndio ulifanya agano na msitu. Acha mzimu ufanye kazi yake.